Tugusie nukta ya tatu insha Allah taala, ni mukhalafatun fil khutuba wal aqd, ni mikhalafa inayopatikana katika wakati wa uchumbiaji. Pale kwenye khitba pana mikhalafati mingi wakati wa kuchumbia, lakini wakati wa kufunga ndoa yako mambo ya kimakosa ambayo watu wengi wanayafanya. Ayuha nasu ibadallah, katika jambo ambalo nataka mlifahamu, alkhitba fil islam ibada walaha kawaid wa dawabit. Khitba katika Uislamu ni jambo la kiibada, posa ni jambo limefundishwa na dini, lina misingi yake, lina vidhibiti vyake. Pana watu wanadhani kwamba haya ni mambo ya kimila tu na ni maamuzi ya watu tu. La, jambo la kuchumbia ni jambo la kidini, na ndiyo maana ukikhalifu utaratibu basi we ni muhuni kama wahuni wengine tu. Sisi katika Uislamu hatuna mambo ya kutongoza watoto wa watu au mabinti za watu kwamba eti unamaliza kabisa alafu ikawa kule kwao unapeleka taarifa. Na pana watu wengine wanatetea utaratibu, zama za leo bwana, zama za utandawazi, inawezekana vipi wewe mtu umalizane naye kabisa, mkae mzungumze, mjue malengo yenu yalivyo. Je, mwaendana hamwendani? Mshazungumza huko, ushampa maneno ya kweli ya uongo, umemjaza binti wa watu, ndio taarifa inakwenda kwao. Pengine wewe si mtu mwenye vigezo vya kupewa mke, lakini ushaharibu. Tabia hii si tabia ya Kiislamu. Sasa katika makosa kwenye khitba na kwenye akdi, la kwanza ambalo nitalizungumzia ni adamu tamkini al-khatib min ar-ru'yati ash-shar'iyya, ni kuto kummakinisha yule mposaji mwenye kuja kuposa na kuweza kumtizama mwanamke, kumtizama kwa kisheria. Fadilatu Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh, aliyekuwa waziri shu'un al-islamia wad-da'wa wal-irshad sabiqan, alimun jalil, ana maneno yake mazuri sana. Ukisoma risala ile Al-Mindhar ila bayani kathrat al-akhta' ash-sha'i'a, sahifa ya 141 mpaka 142, yamenukuliwa maneno pale, anasema hafidhahu Allah ta'ala: falkhatibu yustahabbu lahu an yara ma yadhharu ghaliban min almar'a kalwajhi walyadayn ويتأمل فيها وفيما يدعو إلى نكاحها، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لمن عقد على امرأة أو أراد الزواج انظر إليها، كما في صحيح مسلم. Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh anasema, na mwenye kuchumbia inapendeza kwake yeye an yara ma yadhharu ghaliban, akione kile ambacho kinadhihiri kwa mwanamke ghaliban, mara nyingi kawaida chaonekana hicho, kalwajhi, kama vile kumtazama uso, umtazame uso wake alkhatib, waliyadain, na kutazama mikono yake miwili. Tena asema Sheikh hafidhahullah, wayataamalu fiha wa fima yad'u ila nikahiha, na amchunguze huyo mwanamke, uangalie vizuri kama ni ule uso, utulie pale. Inaruhusiwa kusema sijamuona vizuri, arudi tena, nimeona maruweruwe. Sio kama umetulia tu pale, sasa sijui anakengeza yule jicho au ni mimi mwenyewe najichanganya. Usisubiri mambo hayo, mwambie wali, sijaona vizuri, tafadhali bwana. Na hasa unapoenda kuchumbia mabinti walioelewa kwa adabu, ni ngumu kwanza kumtoa hiyo nikabu yake kwa mtu ambaye ni mtu ajnabi, shughuli kweli kweli, yuko mbele ya wazee wake, lakini kazi yake ni nzito. Alhaya. Wale walioelewa kwa adabu na wazungumza hao, ama wale ambao wanaonekana hata hujataka kuwaona, sasa hao mara nyingi anakuuliza wewe, amekukodolea macho hivi, ehe baba, wataka kunioa wewe? Wewe ndio unaona aibu. Unaitwa nani kwanza? Majina matatu.
Kama anataka kuandika kazi. Mwanamke hana haya, amekukodolea macho, wewe unakwenda kuposa ndio uangalia chini. Mimi sizungumzii hao wakosa haya, nazungumzia wale wenye kujihifadhi, mutahajibat, mutajalbibat, hawaonekani na wanaume wa kando toka wamezaliwa. Huo ni utaratibu wao, shughuli kweli kweli kuonekana wale. Lakini basi umuone na umzingatie kwenye kumuona mpaka ukiona kile ambacho kitakupelekea wewe kwenye kutaka kumuoa. Na hii ni kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akataja riwaya kwa yule ambaye alifunga ndoa kwa mwanamke au alitaka kumuoa mwanamke. Mtume alayhi salam alimuamrisha kumwambia, undhur ilaiha, umemtizama wewe? Akasema la. Akamwambia nenda akamtizame, kama riwaya ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Thumma qala Sheikh wa rawa Ahmad biisnadin sahih anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala idha khataba ahadukum imra'atan fala junaha alayhi an yanzura ilayha wa idha kana yanzuru ilayha li khitbatiha wa in kanat la ta'lam. Hadha alhadith yuhassinuhu ba'd ahli alilm, na wengine wanaisahihisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha khataba ahadukum imra'atan, pindi akimchumbia mmoja wenu mwanamke, fala junaha alayhi, hakuna ubaya juu yake, an yanzura ilaiha, amtizame huyo mwanamke, idha kana yanzuru ilaiha likhitbatiha, ikiwa anamtizama mwanamke huyo kwa ajili ya kumchumbia, wa in kanat la ta'lam, hata kama ikiwa binti huyo mwanamke huyo hajui, labda umepelekwa mahala, hebu mtizame, yuko pale anafanya mambo yake, ni yule, hata kama mwenyewe hajui kama atizamwa. Kwa mtu mwenye kutaka kuoa, huo mwanya umefunguliwa. Kisha anasema Sheikh, wala yasughu lirrajuli an yanzura liman lam yurid khitbataha, walidhalik la yanzuru ilayha fi khalwatin au ma'a tarki alhishma, wa inma yubahu lahu an-nadharu ilayha ma adami ilmiha au ma ilmiha wa ahliha idha kanat ru'yatuhu lihadha mumkina. Maneno haya Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala anasema haifai kwa mwanaume an yandhura liman lam yurid khitbataha, kwa mwanamke ambaye hataki kumchumbia. Usiangalie wanawake ambao huna hata mpango wa kuwaoa, na pana watu ndio tabia yao, wale wazee kutesti mitambo wale, tunawaita wazee kutesti mitambo. Vipi hapo? Tuone kwanza, hatuwezi kuingia kichwa kichwa. Hana hata mpango, ni jitu ovu kutizama tizama binti za watu, hana mpango naye kabisa. Hamtizamia nini? Na wewe huna mpango wa kuoa, apate fursa tu kama ana sababu hivi, kumbe hana. Kwa hivyo haifai mwanaume kumtizama mwanamke ambaye hataki kumchumbia. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, la yanzuru ilaiha fi khalwa, asimtizame mwanamke huyo katika faragha, akiwa yeye peke yake huyo al-khatib na huyo mwanamke, la. Lazima unapomtizama pawe na mtu katika watu wake, katika mawalii wake, umtizame mbele yake kwa sababu ya kuhofia fitna. Na kadhalika haijuzu kumtizama maa tarki alhishma, na kuacha adabu, ikawa anakuja mbele ya mposaji kana kwamba ashakuwa mke, amepitiliza kwenye kumuonyesha yale maungo yake, ujaji wake hauna heshima tena. Wako watu hao wanajiachia, watu waposaji, tena anaweza akaachwa naye pale, ambiwa usije ukaona aibu bwana, ngoja tuondoke tukuachie uwanja, ukikinaika utatuita. La, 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 hapo kwa hapo balani kubwa. Atizame yale maeneo kwa heshima na aende zake. Sheikh anasema na hakika si vinginevyo, yubahu lahu an-nadharu ilaiha ma adami ilmiha, pamehalalishwa kumtizama huyo mwanamke pamoja na kutokujua, au ma ilmiha wa ahliha, Au pamoja na kujua kwake akiwa na watu wake. Idha kanat ru'yatuhu lihadha mumkina, ikiwa kumuona kwake huyo mwanamke kwa lengo hili la kuoa kunawezekana. Kisha anasema fa amma ardhu al-ahli banatihim bihujjati al-khitba fahadha mimma la yasughu wa la yaf'aluhu ahlul ghaira. Ama kuwatoa wanawake, bwana hebu upite, wapite muwaone hapo, pengine kuna mmoja wenu, kuna watu wako hivyo walikuwa pumbavu hawana ghera, naona mmekuja hapa shababu, sasa ngoja niwapitishe hawa, mchague chague kama unaweza kaona chuma hapo cha kuruka nacho. Kwa hivyo watoto wanakuwa wanapita pale mbele kama katika mashindano ya Miss World yule, wanakatiza pale, huyo ndio Mwajuma, huyo ndio Fauzia, huyo sasa, huyo mrefu huyo, huyo sasa ndio Amina mwenyewe huyo. Hey, baba gani jamani wewe, dayuth ya akhi. Ama kuwapitisha watoto wa kike na mabinti, ikawa mtu anawatazama tu kwa hoja kwamba wanaweza wakapenda wakaoa, tutafuta waoaji sisi bwana, ndio hoja zao, tunatafuta watu wa kuwaoa. Sheikh anasema jambo hili ni katika mambo yasiyofaa kuyafanya. Wala yafaaluhu ahlul ghaira, wala wale watu wenye wivu wa kiume hawafanyi mambo haya, bali pamehalalishwa kumtizama mwanamke liman ulima minhu as-sidqu fi zawaj. Sheikh anasema kwa yule ambaye pamefahamika kutoka kwake ukweli kwenye kuoa, au baada al-khitba, wallahu a'lam, au baada ya kuchumbia, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Sasa ndugu zangu, ni sunna kuwatizama wanawake tunapotaka kuwaoa, kwa sharti iwe unataka kuoa ni mamoja umeangalia bila kujua huyo mwanamke, au kwa kujua akiwa na jamaa zake, wa ila mlango huu umefungwa. Ni haramu sisi kuwatizama wanawake wa kando, kadhalika wao wasitizame sisi ikiwa si halali. Tayib, baada ya kuisoma nukta hiyo ambayo inazungumzia jambo letu, jambo la ngapi tulizungumzia hili? Ha? Ambalo ni jambo gani? Mukhalafatun, aiwa, mikhalafa katika posa na aqd. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine ambalo ulama wanalisema ni mukhalafa, al-amru thani az-ziyadatu fil muhuri bima la yutaq, ni ziada katika mahari kwa kiwango ambacho hakiwezekani, viwango vikubwa. Mahari zimekuwa sasa ni ujasiriamali. Unajua ujasiriamali Kiswahili chake ni kama biashara, watu wanatafuta mitaji na fedha za kufanya renovation katika nyumba zao kwenye mahari. Watu wanunue furniture, nyumba ilikuwa imechakaa furniture, wapitie binti yao. Ni kazi ile, watu wako makini na binti wanamkremisha, silete utani, sema hivi, sema hivi. Akisema naambia hapana, umesahau, rudi. Mahari zimekuwa ghali kwa kiasi ambacho hakiwezekani tena. Kwenye ile risala ambayo ni kitabu Zawaj, ukurasa wa 34 mpaka 35, Al-Allamatu Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri pale ya kutufunza kwenye jambo hili. Yakulu Sheikh, wal mashru'u fi al-mahri an yakuna qalilan. Isma' kalam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambalo la sheria katika mahari iwe ni chache. Qala Sheikh, fakullama qalla wa tayassara kana afdal, kila pale ambapo mahari imekuwa chache na ikawa nyepesi, hilo limekuwa bora zaidi, iqtidaan bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tahsilan lilbaraka, kwa ajili ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwa ajili ya kupata baraka. Fa inna a'zama an-nikahi baraka aisaruhu mu'na, kwani hakika ndoa iliyokuwa na wingi zaidi wa baraka Ni ile ambayo ni nyepesi zaidi kwa gharama. Ndoa kama hiyo ina baraka nyingi. Warawa Muslim, yaqulu Sheikh fi sahihi, anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam inni tazawwajtu imra'atan qal kam asdaqtaha. Bwana mmoja alimwambia Mtume alayhi salam, hakika mimi nimemuoa mwanamke. Qala, Mtume akamwambia kam asdaqtaha, kiasi gani umempa mahari? Qal arba awaqin, nimempa awaqi nne, yani 190 dirhama, kiwango chake ni dirham 160, kwa maana uqia moja wastani wake ni dirhamu 40. Kwa hivyo kwa awaki nne ni kama vile dirhamu 160. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala arba'i awaqi, kwa awaki nne basi ha? Faqala alayhi salatu wassalam kaannama tanhituna al-fiddata min 'urdi hadha al-jabal ma 'indana ma nu'tik walakin asa an nab'athaka fi ba'thin ay sariya tusibu minhu. Mtume alayhi salam anawaambia basi awaki nne ni kana kwamba mnachoronga fedha kutokea kileleni kwa mlima ule, yani hizi pesa kama mnazichimba kwenye mlima. Na alikuja kuomba asaidiwe, Mtume akamwambia hatuna cha kukupa sisi, lakini huenda annab'athaka fi ba'thin, huenda tukakutuma kwenye kikosi cha vita, ukenda vitani huko ukapata hicho kiwango cha mahari. Wakala Umar ibn al-Khattab, shekana nukuna amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadhihi riwaya thabita anhu radhiyallahu ta'ala anhu, ala la tughalu fi sadaqati an-nisa, tambueni msifanye ghali katika mahari za wanawake, fa innaha law kanat makrumatan fi dunya au taqwa fi al-akhirah lakana aulakum biha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msifanye ghali mahari. Umar ibn Khattab anatoa nasaha zake. Kwa hakika lau hizo mahari zingekuwa ni utukufu katika dunia na ni ucha Mungu akhira, angekuwa wa mwanzo wenu kwa mahari nyingi ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qala radhiyallahu anhu wama asdaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam imra'atan min nisaihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthara min 12 awqiya. Umar anasema na kwa hakika hajapatapo kutoa mahari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wake zake, wala hajatolewa mahari mwanamke yeyote katika binti zake kwa zaidi ya uqiya 12, wa hiya 480 dirhama. Hizo auqiya 12 ni kama kusema dirham 480, haikuzidi hapo. Yeye Mtume kuoa na kuwaozesha banati zake. Alhadithu rawahu Ibn Majah wa sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu, haya ni maneno makubwa, kwa sababu upandaji wa mahari umekuwa na athari mbaya katika miaka ya hivi karibuni, bali tasaud al-muhur fi hadhihi as-sinin lahu atharuhu as-sayyi fi man'i kathir min an-nas min an-nikah rijalan wa nisaa. Suala hili la kupanda mahari limekuwa na athari mbaya, limesababisha kuwazuilia watu wengi kuoa na wanawake wengi kuolewa. Wasara ar-rajulu yumdhi sanawat, wasara ar-rajulu yumdhi as-sanawat al-kathira qabla an yahsula ala al-mahr. Mtu anakaa miaka inapita hajapata mahari. Kila ukimuuliza kuoa lini, akwambia bado kaka, nakusanya kibubu cha mahari. Mahari haziwezekani.
Kwa mtu hiyo mahari inayotajwa, ukatafute kazi ya kufanya kisawa sawa, na uweke akiba na ujinyime. Hili jambo limekuwa lina madhara makubwa. Katika madhara yake, miongoni mwa mafasi yaliyopatikana kwa jambo hili ni watu wengi minarijali wan nisa, katika wanaume na wanawake, kulishindwa jambo la kuoa. Watu wameshindwa kuoa na watu wanahitajia kuoa. Ni mlango wa fahisha unafunguka, mlango wa balaa. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi na sisi tunaishi katika jamii hii. Hebu tizameni balaa la azina wa dawai zina fi hadha zaman, balaa la uzinifu na vichochea vya uzinifu katika zama hizi vilivyokuwa vyepesi. Wanawake wanaojiuza kufanya biashara za ukahaba hawana bei. Yani zinaa imekuwa rahisi kwa kiasi kikubwa mno, rahisi kabisa wallahi. Hata fruits hii ni ghali kuliko mwanamke, shilingi 100 100, 200 200, wengine chini ya hapo, wengine juu kidogo, khalas. Tusiposaidiana na watu wa kheri kwenye kuwaozesha na kuwawekea mahari zenye kuwezekana, tutawasaidia ndugu zetu, tutamsaidia sheitani kuwaangamiza ndugu zetu. Hali ni mbaya, fujur, asufur, uovu, kutembea uchi, kasiyat ariyat. Watazama wanawake walivyo hivi leo, wamevaa wako uchi, nguo za ndani shekhe zavaliwa nje, watu wamevaa soksi shekhe, ukiangalia ile nguo na mwili utofautishi. Tena wengine ni short fupi. Fitna kubwa kwa shababu. Alafu sisi wanatufuata vijana hawa katika nyumba zetu kutafuta salama, tunakuwa wagumu kwao. La wa alfu la. Miongoni mwa madhara ni hilo. Lakini pia katika madhara, watu wengi wanaangalia wakati wanakuja kuposewa mabinti zao, wanaangalia mahari nyingi, na mahari inakuwa ndiyo faida pekee ambayo watu wanaipata kwa huyo bwana, lakini hawaangalii akiba, kwamba haya ni maisha na binti yao wanakwenda kuishi. Pana mabinti wanaishi katika ndoa zao kwa adhabu na masimango makubwa kwa sababu ya mahari zilizolipwa kwao. Anasimangwa na mahari zile. Mimi nimelipa wewe, mchezo nini? Mimi sijakuokota, nimelipa kweli kweli. Kwenu umepata mtaji kwenu. Kwa hiyo unisikilize bwana. Mwanamke mtoto anapata pengine mahari ile mmekula nyinyi tu, mmegawana. Watoto wanakwenda kuishi kwa manyanyaso kama vile kauzwa, na ndiyo kukosa baraka hizi mahari kubwa. Lakini wakati mwingine idha saat alalaqa baina az-zawji waz-zawja, hatari ya mahari kubwa, mahusiano yakiwa mabaya. Maana wakati mwingine maisha yanakwenda watu wakatofautiana, yatokea hiyo alaka ikiwa mbaya baina ya az-zawji waz-zawja. Wa kana al-mahru bihadha al-qadri al-bahid, na ikawa mahari ni kwa kiwango hiki kikubwa. Mwanaume aliyelipa sana huwa hakubali kirahisi kumwacha yule mwanamke kwa wema. Watu waliotoa mahari kubwa hawakubali wengi wao kumwacha mwanamke yule kwa wema, bali yudhiha la'allaha taruddu shay'an mimma dafa ilaiha, huenda atarudisha kitu ambacho alimpa wakati anamuoa. Ndio maana watu hukaa tu, mimi siachi, mimi sijui kuacha bwana, mimi najua kuoa. Hamna watu wao sijui, utaki jivue, fanya khulu. Anajua kabisa kuna mzigo pale utamtoka yule, nilipa mimi kule.
Anamnyanyasa kweli kweli. Na pengine wakati huo nyinyi hamna kitu, mlifurahia zile hela za mahari, mkanunua matukutuku, wengine mkatafuta mashamba mkalima, mkatia nyumba tiles. Sasa kimeumana huko, inatakiwa irudi. Sasa mnaangaliana, tunaitoa wapi bwana? Ule bwana kuacha haachi, anataka aachwe yeye. Na kumwacha mwanaume ni kurudisha mahari. Lakini unaonaje zikiwa mahari ni za wastani? Zikiwa mahari ni za wastani, yule mwanamke mwenyewe anaweza kumrudishia kwa viakiba vyake tu. Kwani shilingi ngapi ulitoa mpaka unyanyasa hivi? Utatoa sahali muyassar, toa mahari yake, chukua bwana mkubwa, chukua begi lake kwao, rahisi. Wewe ukipiga simu na kisha, bwana umepokea fedha yako? Bwana nimepokea bwana. Si ilikuwa laki tu bwana. Sahali, hukuuziwa, ulikirimiwa. Sisi tulikupa sehemu ya damu, tumekukatia kipande cha roho yetu na moyo, hana bei huyo. Na hiyo ndio heshima. Na wanawake wa namna hii wamekuwa wakiheshimika, bali wale wanawake waungwana, namna wanavyochunga mambo hayo, wallahi anaweza akaondoka nyumbani kwako akachukua vile vitu ambavyo alinunuliwa na wazazi wake, vile ulivyonunua wewe pia akaviacha, hata kama ulimpa. Akachagua zile nguo anajua alinunuliwa kwao, hichi kipuli ami yangu aliniletea, hichi nilipewa na ukhtia, vile vile akakuachia madude yako pale. Utajua kweli hapa kaondoka mke, mimi sikuwa na mjasiriamali hapa. Lakini hizi mahari za ghali hizi zinawaingiza madeni watu, inabidi nikope sasa, nipeleke hati benki sasa. Pana watu wanaenda kukopa ili ambabadue bintie kwa mtu dhalimu. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yana makosa katika posa zetu ni wingi wa hizi mahari kiasi ambacho watu wanashindwa. Lakini haina maana kwamba wanawake hawajapewa huria ya kutaja mahari wanayoitaka, bali Umar bin Khattab alifanywa i'tiradh na mwanamke wa Kiislamu kwamba wanawake wana huria wa kupewa mahari wanazotaka hata kama ni kubwa. Lakini mlango huu umefunguliwa, lakini chenye baraka ni kile kidogo. Na wakati mwingine watu wakaangaliwa hali zao kwamba kwa nisba ya mtu huyu hichi ni kiasi cha kawaida, kwani watu wa kwao wanaoa hivyo na watu wa kwetu ni kawaida wanaolewa hivyo, si kiasi kikubwa. Inawezekana mwingine ikawa ni kikubwa, kwa sababu watu wanatofautiana wakati mwingine utaratibu wao. Maana si hatujaambiwa tufanane kwamba kila mtu muswala tu basi. Si muswala tuko sasa kwenu, huko kwetu miswala ipo, hata watu wa kuwapa hatuna. Kuna utaratibu mwingine, wengine ni furniture, wengine magodoro, wengine fedha, wengine dhahabu, lakini kiwe ni kiwango cha kuwezekana. Haya ndio ambayo tunayakusudia hapa. Miongoni mwa mikhalafat katika khitba ni kitu ambacho kinaitwa dublatu al-khutuba al-khatam, ile pete ya ndoa. Hili jambo tumewahi kuliona kwa maadui wa Kiislamu, makafiri katika ndoa zao. Huko zamani walikuwa wakionekana wakivalishana pete, ishara ya uchumba, ima pete za dhahabu, wengine za fedha, wengine chuma, bila kujali. Wakati mwingine mwanaume akavalishwa pete ya dhahabu. Jambo hili ni katika mukhalafat. Katika zama hizi tumeanza kuona yalbasu rijal wan-nisa tashabbuhan bi'a'da'i llah dubla, wanavaa wanaume wanawake kwa kujifananisha na Makafiri wanazivaa pete katika uchumba. Wa kathiru minan nas ta'taqid anna al-aqda murtabitun bihadhihi ad-dubla. Kuna watu wanaamini kwamba ndoa imefungwa na pete hii, yani uchumba ukivikwa pete ule uchumba umeiva, hapo hakuna ila kusubiria ndoa. Ndio utamsikia mtu anasema, mchumba mwenyewe bwana hata pete hajanivalisha. Maneno tu wameshajengwa kwamba ili uchumba uive lazima watu wavae pete. Pete hii idha kanat min dhahab, ikiwa ni ya dhahabu haifai kuvaa kwa wanaume, la yajuzu lubsuha lirrijal. Ikiwa min dhahab haifai kuvaa kwa wanaume, bali hata kama ikiwa ni kwa wanawake, kuivaa pete hii kwa munasaba wa posa na uchumba halijathibiti hili kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo niambieni, harusi ngapi za Waislamu au posa ngapi za Waislamu zinawekewa sherehe ya kuvikana pete? Pana pete za uchumba zitavikwa, hizo ni maalumu hizo, na wakishafungiwa akdi watavikwa pete nyingine, itatolewa ile ya uchumba, itavikwa ya ndoa. Sasa huu ni utaratibu wa wasiokuwa Waislamu. Sisi katika Uislamu hatuna jambo hili, hata kama linafanywa na baadhi ya Waislamu. Na kwenye hadhara kama hizi, wale mashenjanja wasiojua sunna min alkhurafiyin wasufiyin, utakuta amekaa pale mbele kwamba pete ivikwe alafu shekhe atie dua. Yani hawa jamaa zetu sijui wako vipi. Yeye akiitiwa fatiha pale, maadamu pana kiji 1000 na kuna biriani, yeye hajali, kila kitu fatiha. Kwenye riba watatia fatiha, kwenye kila mahali, hawajui kusema kwamba hili ni la haramu. Sasa hizi pete hizi za uchumba, pete za ndoa, wako mashehe wanaonekana maholini wakizitilia fatiha kwamba wakipitisha na kuleta dua pale. La, haya ni mambo ambayo yasiyofaa na ni tashabuhun bil kuffar. Sisi Waislamu hatuna mambo haya. La, kama ni zawadi tu umemnunulia makhtuba au zauja katika vipuli, pete, hereni, mikufu ya dhahabu, ya fidda, ukampa kama hadia bila kuihusisha na munasaba wowote, ni hadia uliyoitanguliza au utampa baada ya pale au katika maisha yako, hadha la ba'sa bihi. Tunazungumzia kufungisha hizi pete kwa minasaba, ni jambo ambalo halikuthubutu.